Toka katika dimba hili lenye uwezo wa kubeba watu takriban 20,000, Sheikh Amri Abeid Stadium Kaluta hapa Arusha, ndipo ulipopigwa mchezo kati ya Polisi Tanzania dhidi ya Young Africans, vinara wa Ligi Kuu Tanzania Bara akiwa na alama 35. Hivi sasa ni tofauti ya alama zipatazo 10 dhidi ya wapinzani wao wa karibu. Nazungumzia Simba Sports Club ambao wamepoteza mchezo mmoja huku pia wakitoa sare michezo miwili. Hii inatengeneza gepu kubwa, lakini Young Africans hivi sasa wanahamishia nguvu yao kubwa kwenye mchezo wa FA. Mchezo wa Ligi Kuu utakaofuata ni dhidi ya Mbeya City. Lakini yote kwa yote tumezungumza na kocha wa Young Africans Nasreddine Nabi, lakini pamoja naye makamu mwenyekiti wa klabu ya Polisi Tanzania akieleza hali halisi ya mchezo. Baada ya hapo pia tumezungumza na mashabiki mbalimbali kuweka bayana kuhusiana na yale mbalimbali ya kimichezo yaliyochukua nafasi hapa.
C'est vrai, c'était un match très difficile, un match très très engagé, très agressif.
Nasema kwamba kweli mechi ilikuwa ngumu, lakini muhimu ilikuwa ni matokeo na ndio tulipata. Kwa hiyo unajua style yake ya uchezaji huwa anapenda mpira utambae chini. Haitakuwa excuses kwa sababu ya uwanja japokuwa ndio hivyo, lakini na anapongeza sana timu pinzani maana ilitumia fursa nzuri, imecheza vizuri kwenye uwanja kama huu. Na anasema kwamba mechi kama hizi huwa anajua kama ni ngumu, na ndio maana kipindi cha pili aliwaambia wachezaji wake waje waongeze nguvu zaidi ili wapambane, tutafute ushindi kwa hali na mali.
Mwalimu, ubora wa wachezaji ambao ni wakongwe, mfano Saido, Mayele, ambao kwa siku ya leo inaonekana kwamba uzoefu umeamua mechi ya leo dhidi ya Polisi, licha ya kwamba Polisi pia nao walicheza vizuri. Umuhimu wa wachezaji kama hao kwenye kikosi chako uko wapi?
Je dis, tu as les joueurs expérimentés et même si le match était difficile, mais à cause de leur expérience, on a fait qu'on reçoit les 3 points. Qu'est-ce que tu peux dire l'importance de tes joueurs expérimentés?
Vous savez, nous formons toute une famille. Il y a des joueurs expérimentés, mais qui ont non seulement l'expérience, mais ils ont le talent et l'amour des Yanga et l'amour de vouloir rendre cette grande famille des Young Africans très heureuse. Ils se sont vraiment battus, ce n'est pas facile. Nous avons presque 10 jours qu'on est loin, hein, de nos familles, tout ça. Je remercie beaucoup, énormément mes joueurs pour leur sacrifice.
Anasema kwamba kweli wachezaji wazoefu na sio uzoefu tu, na wana talented, wanajua mpira kabisa. Na anasema japokuwa unajua mechi ilikuwa ngumu, lakini na anashukuru sana wachezaji wake kuona wamepambana. Na palikuwepo unajua kama tuko nadhani kama siku 10 hatupo na familia zetu, lakini anashukuru sana wachezaji kwa walipambana na wakajituma, sababu wana mapenzi na timu na ana mapenzi anachokifanya, ndio maana wanapambana mpaka dakika 90.
Mwalimu, labda unazungumziaje ratiba ambayo inafuata kwa Young Africans? Una mechi dhidi ya Mbao FC katika mechi ya Azam Sports Federation, lakini pia michezo ya ligi kuu. Hali iko vipi, lakini pia unazungumziaje katika mchezo unaokuja?
Qu'est-ce que tu penses le match qui vient là, le match de Mbao du coup et le match précédent? Qu'est-ce que tu penses ouais, qu'est-ce que tu penses et comment tu vas faire?
Le prochain, Nous allons, comme nous avons déclaré que nous sommes très très sérieux cette année et nous voudrons aller très très loin. Et pour cela, nous devons considérer avoir passé les messages aux joueurs et tous les composants du club, y compris le comité. Nous considérons que cette match est une vraie finale, avec l'attitude qui exige une finale. Ce n'est pas des paroles, c'est des actes. Pas seulement moi le coach, mais aussi le comité, M. Ghaleb, GSM, tous les composants de l'équipe sont en train de faire beaucoup de sacrifices pour qu'on puisse réussir dans toutes nos rencontres. Nous respectons tous nos adversaires. Il n'y a pas de petits et de grands adversaires. Et c'est cette attitude-là, cette mentalité qui nous aide pour avoir les 3 points souvent.
Ya, anasema kwamba washaweka mfumo na washawaambia kwamba sisi kwetu kila mechi ni kama final na hakuna kudharau timu yoyote, na viongozi pia wanajua hilo na ndio maana wanapambana sana. Akasema viongozi wa timu na mdhamini GSM pia huwa wanafanya chochote ili tupate matokeo, na mechi zitakazokuja sisi hatudharau, hakuna kusema eti labda hii ni timu ndogo au ni timu kubwa. Sisi kila timu ambayo itakuja itakuwa karibu yetu, tutakuwa tunapambana kama final, kwa sababu sisi tumekuja hapa kufunga na tuna objective fulani ya mwaka huu, lazima tuikamilishe kwa nguvu za Mungu.
Kwa sababu malengo yetu yalikuwa sio kupoteza mechi, lakini kwa bahati mbaya tumepoteza. Timu yetu imecheza vizuri sana, tumefanya kosa moja tumeadhibiwa, lakini yote kwa yote tumecheza vizuri, tunaangalia mbele kwa sababu mechi imeshaisha, ligi bado mbichi, tunataka kuendelea kutafuta pointi nyingine. Yetu bado ni kushinda, kwa sababu ili uende kwenye malengo yako lazima ushinde, na tumefanya vizuri sana, tumepata draw kidogo na leo tumepoteza. Tumepoteza mechi yenyewe hii ilikuwa na shida nyingi.
Ni swala la muda tu. Ni swala la muda tu baba. Yani kombe letu tu ni TFF na mambo ya sheria na nini, serikali kuweza collect pesa na nini, ndio vitu kama hivyo. Lakini ingekuwa sheria zinaruhusu baba, muda tu, yani itakuwa Yanga tayari wameshakabidhiwa, mambo yaendelee mbele huko basi. Kustopisha Yanga nani? Nani kumstopisha Yanga? Watu wa hivi.
Chumvi na malimao. Mimi naitwa Mohamed bwana. Mohamed Abdalla.
Kwa majina naitwa Shabani, katibu wa Masa Arusha Bus Terminal. Kwa Yanga hii sisi tunanenepa. Maana toka juzi wa polisi mara wanasema ushirika, mara wanasema Sheikh Amri Abeid. Kawaida ya kuku wanaotaka kutaga anahangaika hangaika. Sasa kashataga, tumemaliza shughuli. Sisi kama Arusha Bus Terminal hawatoki kwa namna, sio kwa Yanga hii. Ni Yanga ya zamani sawa, lakini sio kwa Yanga hii. Hawatoki, walikuwa wanahangaika. Mara mechi ushirika, mara wapi mara wapi. Kawaida ya kuku anaotaka kutaga anahangaika hangaika. Kahangaika kafika mwisho kataga. Tumemaliza, sisi ndo Arusha Bus.